Ametoa hakikisho kuwa hakuna atakayewachwa nyuma katika vita dhidi ya ufisadi, akiweka wazi kuwa yeyote anayejihusisha na ufisadi atachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza katika kaunti ya Nandi, Rais Ruto ameorodhesha hatua zilizochukuliwa na serikali yake kukabiliana na wahusika na ufisadi katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kupokonywa leseni kwa mahospitali, akibaini kuwa hawatakomea hapo bali watahakikisha kuwa wahusika wote wamechukuliwa hatua kulingana na sheria.
Rais William Ruto ameendelea kutoa hakikisho kwa Wakenya kuwa serikali yake haitabagua yeyote katika vita dhidi ya ufisadi, akiweka wazi kuwa hakuna atakayepewa nafasi ya kuendeleza ufisadi katika taifa la Kenya.
There is no title, there is no office, there is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption.
Akizungumza katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, Rais Ruto ameorodhesha hatua zilizochukuliwa kufikia sasa katika kupambana na ufisadi, hasa katika sekta ya afya, akibaini kuwa takriban hospitali 1,000 zinazohusishwa na ufujaji wa fedha katika sekta hiyo zimepokonywa leseni zao na watahakikisha wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria.
Hata pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1,000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa, kwa sababu there is nothing as criminal, as worse as stealing from the sick.
Amewatahadharisha Wakenya dhidi ya wanaoeneza mabaya kuhusu taifa la Kenya, akitaja kuwa ana imani taifa la Kenya litaendelea kupiga hatua muhimu kimaendeleo, akiwataka Wakenya kushirikiana katika ujenzi wa kitaifa.
There are many naysayers. There are many people who don't believe in this country. There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are against Kenya. This country is going to be greater than what it is today. I am confident, I believe that we can take this country into the future.
Pia akikashifu wanaoeneza siasa za ukabila na chuki, amewataka Wakenya kuzingatia umoja, hatua itakayosaidia kuliendeleza taifa.
Together, we must stand on the same side. Sisi wote, we can change this country in our lifetime. If we work together, if we have a plan, if we eliminate division, ethnic, political, religious, if we eliminate corruption, theft of public property, we will transform this nation.
James Mwangi, Undugu TV.